Oya, ni time ya off air. Mambo ni shares. Weekend fulani ilikuwa ndefu, washikaji zangu, because vimetokea sana kipande cha Konde Gang. Wakati mwingine anapata furaha, mwingine pia anapata majonzi at the same time. Siku zote wanasemaga furaha na huzuni vinaenda sambamba, inategemea kinaanza kipi afu kifuate kipi.
Yes.
Lakini ukianza na furaha jua kabisa kwamba utakutana pia na huzuni. Ukianza na huzuni basi jua pia mbeleni pia furaha iko pale. Sasa kati ya Harmonize anafurahia uwepo wa Kajala kwenye maisha yake kwa sasa hivi baada ya kurudiana, muda huo huo pia ndo muda ambao Ibraah Chinga naye pia anaona sasa jamani imefika mwisho.
Kwani kweli anadaiwa bilioni 1?
Ndo mkataba wake alosign. Yaani shida ni kwamba kile ambacho amekiandika Ibraah amesema anataka kutoka Konde Gang, lakini alichoambiwa na Harmonize kwamba inabidi alipe bilioni 1. Alichoambiwa na Harmonize alipe bilioni 1 sio kwa sababu Harmonize anataka kulipwa bilioni 1, ni kwa sababu kile ambacho yeye alikiandika mara ya kwanza ndicho ambacho alikikubali mara ya kwanza. So the only thing ambayo naiona kutoka kwao ni labda wakae waamue wanayamaliza vipi, kama ambavyo walifanya Diamond na Mbosso.
Aha.
Ilitakiwa alipe mabilioni, lakini kaambia bwana family lie, wewe nenda. Lakini sasa hivi kwa Ibraah na Harmonize ni swala la Harmonize naye kukaa sasa aamue sasa, mdogo wangu sikia sasa tumefika hapa, tumefika hapa, kama unachimba chimba hivi. Ile bilioni ni mkataba ambao walisainishana, sio kwamba Harmonize anataka, ni kile ambacho Ibraah alikisaini kwamba nikitaka kuondoka nitawalipa bilioni.
Unahisi alisaini kwa miemko?
Sio kwa miemko, kwa shida. Maana miemko mtaisingizia, miemko unajua ni vibe.
Dharau,
Shida sasa, shida ni kitu kingine.
Ko ni shida.
manyanyaso.
Ni shida kwa sababu at that time alikuwa ana matamanio ya kutoka.
Pio.
Unajua ukishakuwa na matamanio ya kutoka siku zote chochote kinachojipitisha kwako unakiona wewe ni harari.
All right.
Unazungumzia kutoka kimuziki, sio?
Kimuziki.
Hata kimaisha pia.
Yaani chochote kile ambacho kinajipitisha mbele yako ukiona kina manufaa hata kidogo unaona ni halali yako.
Si ndio?
Alright. Unahisi ni sahihi watu kusainishana mikataba kwa sababu ya shida walizonazo?
Kila siku tunazungumza hapa kuhusiana na elimu ya mikataba, namna ambavyo watu wanasainishana, kwa sababu kuna mtu anasaini contract ambayo hataelewi huo mkataba vifungu vyake vinambana kiasi gani, au ikitokea siku ana terminate ule mkataba anaweza akaterminate kwa njia gani. Sitaki kusema kwamba inatokea kimakosa kwamba Ibraah pengine alikuwa afahamu kitu ambacho anakifanya, yani mpaka adondoke tu ino pale mwisho wa siku, na kwa sababu hata tulishapiga naye hapa story, akasema ikitokea siku anatoka Konde Gang, it's okay, kwa sababu itakuwa imefika wakati wa yeye kuchomoka.
Au alijua hatotoka.
Ndivyo ambavyo ilikuwa, ndo shida zinapokuja hapo,
Ila bilioni ndo hana.
Bilioni ndo ana by the way.
ndo tufikia kuchangishana kweli.
Bilioni ndo hana.
Ibraah aliposti kwenye Instagram yake aliandikaje? Da, hili mimi limenishinda. Narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakaye mpendeza, hata ukiwa na jelo buku nisaidie. Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia ni kipaji changu. Hofu yangu pia ni kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa. Kaka namba ya simu pale akitaka kulipa. Lakini pia akasema sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia na ya kimaskini, na hili limenistua na limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana na ninachoamini nisingefika hapa bila nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa ndani na nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yeyote anayeona au mwenye chochote anisaidie. Nikaanza kupita kwenye comment pale kuona kwamba inaendaje endaje hii, nikaona kuna wana pia walikuwa wana comment pale. Unajua vile anapitaga na comment sometimes nachekaga sana.
Na uzuri Ibraah alikuwa na vibe la kuwajibu pia, mmoja baada ya mwingine, kutoa ufafanuzi
Yani kuna mwana mmoja alimwambieje? Alimwambia yuko wapi huyu, yuko wapi huyu, yuko wapi huyu, yuko wapi huyu?
Sema
Kuna mwana mmoja alimwambia, sema wasanii acheni kufake maisha, mna fake sana. Ibraah akamjibu, lakini sio kulipa bilioni shehe.
kwamba unaweza kafeki vyote ila sio kulipa bilioni.
Bilioni parefu.
Sema mimi na kinzana na hilo andiko la Ibraah kwa 100%. Unajua kwa nini?
Kukinzana manake ni nini kwanza tuanzie hapo.
Kwa maana kwenda naye against kwa kauli ambayo ameitumia kuiandika pale kwamba sisi tunatoka sijui mtoto maskini nini.
Alright. Familia za kimaskini na nini.
Ibraah sio maskini by the way. Talent ambayo yuko nayo, kazi ambazo amezifanya. Unajua ngoma ya Ibraah moja inaweza kutengeneza fedha nyingi sana kwenye hizi digital platforms. Ukitoa
Ziko wapi? Ziko wapi?
Ameshapita hapa, tumezungumza kuhusiana na alipata shida ya kupata maokoto yake miezi 8, afu nikamuuliza akasema kila kitu kimekaa fresh, akasema unyama.
Au
Sema sasa bilioni ndo hazijafika.
Mimi
Unataka kusema kwamba tangu Ibraah aanze kufanya kazi ya muziki mpaka sasa hivi hajawahi kunufaika kiasi hicho?
Zingekuwa zimefika singetuomba.
na
Alituambia hapa kwamba kila kitu kimekaa poa.
Hazijafika, mambo ya kufake sasa.
Ibraah shida yake kubwa Ibraah ni kwamba haingizi pesa hicho anachokifanya. Sijui unanielewa? Kwa sababu kama unakumbuka mara ya kwanza wakati amekuja hapa alituambia kwamba amekaa zaidi ya miezi 8 hajawahi kupata hata shilingi 10 kwenye digital platform zake.
Zilikuwa
At that time ilikuwa ni distribution.
Hiyo ilikuwa ni shida kwa sababu ya distributors. Yeah.
Lakini pia baada pale michongo simekaa sawa. Ibraah mara yako ya mwisho umesikia Ibraah kaachia official video lini? Hata dharau tu ambao wameimba na Harmonize ni lyrics video, sio official video. Kwa msanii official videos, unajua ukiwa unatoa official video inakuonyesha upo serious kiasi
How serious you are na
Kwamba uko active.
gani.
thamani yako iko wapi?
Video ya official ya mwisho ya Ibraah toka ameitoa ni ile hapa. Nikushike hapa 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 na hapa ndo official video. That means kwamba kwenye lebo, ukishakuwa upo kwenye lebo, kuna baadhi ya ngoma mikwaju mingi imetoka hapa kati. Official video kidogo zinamheshimisha msanii. Hizi lyrics video za 200,000 300,000 hizi haziwezi kuwa za kumsema kama msanii aonekane noma kwa official video.
Ndio maana visualizer hizo unazungumzia.
That means
Hata pesa pia itakuwa inaingia kidogo.
yani kwanza hata thamani ya msanii na kwa mieusho, kwa sababu wewe huwezi kushoot video ya 200,000 utegemee mtu akulipe milioni 8 ufanye show.
Si hujagharamia. Inashuka.
Takulipa kiwango cha kile unachowekeza.
Sema Ibraah inabidi aje.
Kuna wasanii wanapiga shows kwa audio peke yake, hawana video.
Kina nani?
Dogo Pateni.
Ibraah inabidi aje atuambie nini kimempelekea akatamani kuondoka.
Kwa heshima.
Sema we have DJ 7 washikaji zangu.
Yeah.
DJ 7 si familia na Harmonize.
Ah, familia kabisa.
Si ndio?
Na uzuri yeye alitoka akarudi.
Mimi nafikiri yeye alitoka akarudi. Alafu nafikiri tuanzie hapa kuhusiana na Ibraah kulipishwa bilioni 1. Aliongea na timu au yeye kama DJ wa Harmonize ana hizo taarifa au naye ameona mtandaoni kama sisi. Unajua sisi tumeona mtandaoni katupia pale, tuko surprised.
Unakuwa surprised tu.
Na mara ya mwisho kuona na Ibraah nini atuambie sije kama Mac Voice alichimba.
Alichimba alafu ajui miezi 7 huko kwenye lebo.
So we have kwanza DJ 7 atuambie kuhusiana na hiyo issue na mara ya mwisho kuonana na Ibraah yeye ilikuwa lini?
Mimi mwenyewe naona tu mtandaoni, lakini kama kutoka kuna chochote kuhusu namna ya kuendelea kufanya kazi, mambo ya mikataba, mambo ya nini, watazungumza hizo pande zote mbili zitazungumza, labda zitatoa taarifa rasmi, kwa sababu bado Konde Gang hawajasema chochote. Kwa sasa mnaweza mkamtafuta Ibraah mwenyewe sasa, ambaye ndo ameposti akasema ambacho anataka kusema. Nikitaka majibu ya kuhusu Konde Gang, mpigieni mtu ambaye yuko labda mtu kama Chopa ambaye ni manager wa Konde Gang, anaweza akasema chochote. Mimi siko kwenye hiyo nafasi. Ibraah tuna hii video tumefanya tumeshoot pamoja hivi karibuni, inaitwa Peace and Love ambayo nimefanya na Pima Wenge, unaona. Na baada ya hapo nadhani nimekutana kama nyingine mara moja, sababu kila mtu ana mishemishe, yani maisha ya Dar es Salaam yana as long as tunatumia hela kila siku ndani ya hili jiji, natakiwa tutengeneze hela kila siku. Kwa hiyo kila mtu yuko busy na mishe nyingi. Ikitokea tunakutana, lakini na kama wiki moja zaidi sijaonana na Ibraah.
Ana wiki moja hawajaonana.
Wiki moja.
Sema mimi hofu yangu ni moja tu.
Kwamba
Ibraah inawezekana ikawa sawa anataka kujichimbisha Konde Gang. Lakini jambo langu mimi naliwaza ni moja tu. Ibraah ameshaweka namba ya simu pale, anataka kuchangiwa na Watanzania. Anahitaji Watanzania wamchangie bilioni 1 akamlipe Konde Boy, then yeye achimbe zake. Bilioni 1 kwa sisi ambao tumesoma linear programming kwenye mathematics inamaanisha kwamba 10,000 10,000 wakichanga watu 100,000 inapatikana bilioni. Yaani ile 10,000 10,000 ile wakipatikana watu 100,000.
Na sisi tuko ngapi Tanzania nzima?
Tanzania nzima tupo kama milioni 60 hivi.
A lot.
Kwa sensa ya mwisho Plus plus 60 plus.
Kama milioni 60 na hivi. Au vipi washikaji zangu? Kwa hesabu za haraka haraka nimewaza.
Ataondoka tajiri.
Ibraah shida yake si pesa. Tuseme wewe Februari hapa ndo Ibraah upo zako Konde Gang pale. Sisi kama Watanzania ndo tumekuchangia bilioni hii unayo. Unaweza kumpelekea Konde?
Ndio. Mimi nataka kutoka.
Unampelekea bilioni?
Nampa bilioni yake ili nitoke.
Kudadeki. Unaijua hela unaisikia.
Sasa mimi nimewaomba bilioni.
Eti Pali Master. Haya ndo tumekuchangia bilioni hii hapa, bilioni unampelekea kweli Harmonize?
Kwani lengo lake la kuchangisha ni nini?
Mimi nimewaomba nichangie nitoke.
Wewe.
Kwa sababu ametoa sababu, hajasema kwamba wewe nichangieni nikale bata
Nichangie.
Hata kama
Amesema nichangieni nitoke pale.
au nikafungua record label yangu.
bilioni.
Imagine.
Yaani unakuwa ndo huna kitu. Unapata bilioni ukamlipe mtu afu uanze zero to hero. Toka hapa.
Wewe ulitaka akakope kwamba adaiwe madeni?
Hapana.
Mshamba kumbe.
Ulitaka akakope alipe?
Afu wewe mwenyewe umezungumzia wingi wa Watanzania, zitakuwa nyingi pesa.
Hujatoka bado. We.
Kwa nitampa bilioni yake au anatakiwa weke mwisho wa kuchangia?
Bwana wewe.
Sema kama mimi ningekuwa Konde ningesamehe tu. Kwa zile hela ambazo alikuwa anamtuza Kajala pale, ningesamehe.
Bilioni. Labda Ibraah afanye kitu kimoja, wakubaliane na Harmonize. Zile kazi zote ambazo amefanya akiwa chini ya Konde Gang, Mapato yote yatakayokuwa yanapatikana awaachie Konde Gang na yeye aanze maisha yake mapya kwenye tracks zake zinazofuata. Ile kusema kulipa na bilioni, ndugu yangu, kutoa bilioni umpe mtu sasa
Sio
Sasa mbona hapana?
hivi sio swala dogo.
kirahisi namna hiyo.
Hapana,
Unajua sasa hivi kudaiwa elfu
Yaani kwamba copyright ya zile ngoma zibaki Konde Gang ama chini ya Harmonize.
hilo swala lako gumu. Hilo
sasa sianze upya.
Ni zaidi ya 1B mzee wangu.
swala lako gumu. Atalipa zaidi ya 1B. Hilo swala lako
1B
Ni zaidi ya 1B.
gumu.
gani wakati haijaleta hela yoyote?
Ah, oya, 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 oya.
Ukithaminisha, ni zaidi ya 1B.
Unajua muziki unaingiza hela kila siku.
Ziko wapi?
Ibraah aheshimiwe kwenye kazi zake ambazo anazifanya.
Ah, hapana, asiache copyright kweli.
Kabisa. Masuala ya kununua copyright itakuwa ni
Mimi inawezekana Ibraah yupo kwenye hard situation sasa hivi, lakini mimi kama kaka yake namshauri, ukipata bilioni tunaweza tukabakia hata Konde Gang hapa tukaendelea na mambo mengine.
Atapigwa, yani yeye ndo atakwamiliwa.
Kusema za ukweli, bilioni ni hela nyingi sana. Washikaji zangu mnaongelea bilioni, kumpa bilioni sasa hivi kudaiwa 20,000 tu umpeleke mtu ni kimbembe, umpeleke mtu bilioni.
Hivyo unajua peace of mind. Ibraah hana peace of mind pale, anataka kuondoka.
Ibraah ni hana hela, shida yake ni hana hela.
Ila sio peace of mind.
Angekuwa Konde Gang afu viela pia vipo, asingeondoka. Anaondoka kwa sababu hana kitu. Wewe unaijua hela, unaisikia wewe.
Kwamba record label yake hailipi, eh? Au muziki wake ndo haulipi.
Bila shaka.
record label itakuwa inampatia stake yake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo inaonekana yeye hajavitimiza.
Haridhishwi.
Eti
Kwa sababu last time alikuwa na gari ile, aliposti yuko juu ya gari hivi.
ndugu yangu
Iko wapi kwanza gari yenyewe?
Mimi sijawahi kumwona nayo kwa kweli.
Ibraah, mi gari nilimwona nayo bwana.
Mara ngapi?
Mara ya kwanza alipewaga ile gari yake moja, walipewaga kipindi kile kile Country Boy. I think zile zilirudi, sijui kampuni iliuza.
Nazungumzia juzi kati tu hapa mwaka jana ile.
Lakini juzi kati pia alikuwa na mjomba BM katikati hapa. It's been a while pia sijaiona nayo. Labda kapaki maybe, wewe sijua mambo ya mafuta.
Mafuta gharama.
Wewe sijua.
Investment za Konde zimehamia upande wa pili.
Wewe sijua.
Speaking of investments,
Lakini ni kijana ambaye kusema za ukweli, kama kuna wataalamu wanaweza kuzungumza na Ibraah au kama kuna watu ambao wanahitaji pia kuzungumza na Harmonize, basi watafute namna sahihi ya kuweza kulimaliza hili swala, kwa sababu kwa sasa hivi
Ambayo unahisi ni nini? Namna sasa unahisi ni ipi?
Wataalamu wapi kwanza unawazungumzia?
nazungumzia wale wataalamu wa saikolojia, watu wa mental health, kwa sababu
Saikolojia.
Wachumi.
kwenye situation za namna hii Harmonize yuko na furaha ujue. Sijui unanielewa. Sasa hivi kasharudiana na Kajala nini, ana enjoy though hao hawajasema kama wamerudiana, japokuwa
Maisha bol bol.
Official ile.
mimi Zanzibar juzi kati wakati before sijaenda Spain nilipita Zanzibar kwenye hoteli nilokuwepo na wanao walikuwepo, niliwaona kwa mbali
Uliwaona.
Walikuwa juu, walikuwa chini?
sana, hisi niliwafananisha au ni wao?
Walikuwa juu chini.
Mimi nilikuwa up, si unajua tena. Nilikuwa up there au vipi? Sasa kwa navyoona mimi, kwa sababu kwa sasa hivi twende mbele turudi nyuma, hakuna Ibraah bila Konde Gang na hakuna Konde Gang bila Ibraah. Ibraah akijichimbisha Konde Gang, Harmonize tunamvua ile sifa ya kwamba yeye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide, kwa sababu Konde Gang haina msanii.
Wa record label. Si anabaki Mac Voice.
Macvoice yuko Konde Gang, wewe naye vipi?
Next level.
Unanichanganya.
Ah, yuko next level.
Fabi anawaza mbali sana.
Kwa sababu umeona ondoka yao ni wanaondoka afu wapo, ndio maana nimechanganyikiwa.
Yaani kama unaondoka maskani afu uwagi.
Afu upo ehe.
Maskani wanakutafuta. Unachokizungumza kwenye ili record label iwe na sifa ya kuwa na msanii, ndio tunatakiwa tuone kwamba msanii yupo, yuko active, anafanya kazi.
Si ndio? Kwa Harmonize sasa hivi anatakiwa kuprotect ile brand ya Konde Gang kwamba sikia mdogo wangu shida nini? Lakini pia Ibraah kwa namna yoyote ile anatakiwa pia kujua kwamba anatakiwa pia inawezekana labda hizo namna wamezitafuta sana za kuzungumza. Mimi sidhani kama inawezekana Ibraah amekaa tu from nowhere akasema bwana mimi niandike zangu hivi. Nadhani walizungumza. Sasa namna sahihi ya kuweza, nafikiri Ibraah atafute wakubwa ambao wanaweza kwenda kuongea na Harmonize, kwa sababu Ibraah kama Ibraah kwa anavyojua mimi hawezi kumface hiyo Harmonize. Yani Harmonize akae na Ibraah hapa waanze kubishana bwana hakuna kutoka Konde Gang, mimi nataka kutoka.
Kwa nini asifanye na wakati ni bosi wake?
Yani hata kama yani Ibraah yeye maamuzi yao ni mazito sana, ndio maana kaambiwa bilioni, lakini wakienda wakubwa kidogo inaweza ikarahisisha jambo, wakajua namna ipi ya kumaliza mchongo kama huu.
Uzuri kuna walezi pale Basata.
Hivi kwanza kwa nini utoke kama haijakunufaisha bado?
Ndo hizo huenda kuna vitu vya ndani zaidi ambavyo yeye anavijua binafsi ndani ya moyo wake. Ndio maana kuna walezi kama Basata nimesema hapo.
Nimeona si ndio?
Anaweza akasogea pale akasaidiwa.
Na waombea Nandy na Yammy wakae sawa. Yaani wao yasi akati na mambo ya mabilioni.
Nimeona Roma amemshauri Vanilla. Vanilla naye sijui anataka kutoka naye
Wapi?
Kings pale.
Kings. Nimeona Roma ame comment kwenye post ya Vanilla, amemwambia kwamba kama vipi wewe na Ibraah si mnaweza kuanzisha kundi kabisa na mkapiga zenu hela.
Haki ya Mungu, kwa watoke ila waanzishe kundi.
Wanaweza kuanzisha lao kundi fulani hivi. Roma aliandika kwamba au tu labda mngeanzisha rostam yenu, mnaonaje? Mabantu fulani hivi la kwenda. Vanilla akamjibu by the way na yeye.
Akamjibu Roma.
Akaambia mkubwa anakupigia. Anataka ampe mbinu, inawezekana labda lolote linawezekana. Vanilla naye huyo Yeah you.
Wanaweza kata kama tuberi fulani hivi.
Vanilla, sasa Vanilla alivyowaka sasa hivi Kings pale hamna Kiba akimwambia bilioni 200 unyama. Vanilla kawaka
Sio kweli.
Sasa hapo na maana si usitoke.
sana. Hata kama
Bilioni
Sio kweli.
kawaka sana.
200 na maana si ubaki hapa hapa usitoke.
Sio kweli. Kama sijaridhia
Kawaka sana jamani.
Hamna bana.
mimi natoka tu.
Unaenda wapi?
Ulazimishwi.
Hizo bi 200 utazikuta wapi?
Haiwezi kuwa B 200.
Zitakuwa nyingi sana eh?
Sema shida ninavyoiona mimi shida ni moja ujue.
Haiwezi kuwa zaidi hapo.
Ujue sasa hivi lebo zilivyo 90% wasanii ni wanajipambania wao. Kwa wanaweka nguvu zao wenyewe kuliko hizo lebo ambazo
Kwenye hizo record label unazungumzia.
Kwa hiyo
wako nao. That's why inawafanya vijana wanahisi kwamba kumbe kama mimi nafanya kila kitu mwenyewe, namtafuta director mwenyewe, na shoot mwenyewe, producer namtafuta mwenyewe, kumbe sinaweza nikajichimbisha tu kwenye hii lebo na nikajisimamia.
Sasa utakuwa vipi?
Ni nani alisema Tanzania hakuna record label?
Ngoja niwape faida. Ngoja niwape hiyo faida. Msanii atakuwa vipi akiwa chini ya record label afu amtegemee boss kila kitu? Kwa sababu connection kuwatafuta au directors ndio unatafuta connection pia.
Of course.
Hey, wasanii hao wa nje na nini unafikiri wanapatikanaje na hizo collaboration na vitu vingine? Kwa sometimes mtoto akimwacha anakuwa anatambaa tambaa, anafika anaona hili gari hapa nikivuka barabara nitagongwa, anarudi nyuma, ndo ukuaji huo.
Kwa kazi ya record label ni kuinvest tu.
Na kusimamia uende katika njia ambayo imenyooka.
Record label kazi yake ni kujua msanii anakaa wapi, walipe hela, msanii anatakiwa kuwa ana drive ndinga kali, msanii anatakiwa kuwa anaenda studio kwa wakati, msanii kazi yake ni kulala na kuandika ngoma na kujua bwana, kesho saa 6 utakuwepo East Africa kwenye pilika pilika, kesho saa 10 utakuwepo kwenye Drive Show, kesho kutwa saa 6 utakuwepo zako save.
Sio bongo.
Yani ndo kazi ya record label.
Basi record label zetu ni familia.
Kwa hizo sifa.
Kwa sababu record label ni una sign mkataba wa maisha.
Familia.
Yaani asilimia nyingi kila kitu kinachohusu maisha yako, wasanii wetu 90% wanasaini kwamba kila kitu kinachomuhusu yeye, asilimia kadhaa zinakuwa zinahusu lebo yake. Kwa akipata ubalozi wa kitu chochote, lebo inahusika. Akipata sijui mchongo wa kitu chochote, lebo inahusika. Akiumwa, lebo inahusika. Kama vile ambavyo wanagawanaga mapato na matumizi. Yaani wale ni kwamba kwenye shida na raha, ni ndoa fulani hivi.
Shida ya mabosi wa record label nao pia wanatakiwa kumenejiwa, ndo tatizo linapokuja hapo. Nao pia kuna vitu hivyo wanataka wa invest mbali na kuinvest kwa msanii. Ushanielewa? Speaking of that investment, pia alinikwaza sana ulivyokuwa haupo baby.
Alifanya tena.
Aliniambia tie kuinvest kama anavyoinvest Harmonize kwa Kajala hawezi, zile 1 2 and 3.
Mimi siwezi.
Kwa nini huwezi?
Kijana wa Iringa ndo anaweza hizo.
Of course, ubaili mwisho Iringa. Kuanzia Singida kwenda huko mnaruhusiwa.
Alisema hawezi. Sasa umeona, unakuta bosi wa record label naye ni msanii, ana vitu vyake takiwa vipush kama msanii viende, investment za hapa na pale kama hizo za 1 and 2 and 3 and 4 zikija.
Asa kitu kibaya baby, unajua nini?
Sasa unakuta kumwaza baby.
Unasikia nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida ni kwamba wasanii wengi wanavyokuwa, ujue pesa ya tajiri sio pesa yako.
Ni pesa ya tajiri.
Pesa ya boss sio pesa yako. Kipato ambacho anakuwa nacho tajiri yako sio cha kwako.
Ni cha kwake.
Kivyo vyote vile usidhani kwa sababu yeye ana pesa yake na ni bosi wako ana uwezo wa kuwa anakupa pesa tu kwa sababu wewe una shida nayo tu. Sijui unanielewa?
Kuelewa?
Kila kitu kina mipango. Yaani wewe kama ni msanii upo kwenye lebo fulani, kwa sababu tajiri yako anaonga range, usizani kwamba eti wewe ukitaka kipaso akupe.
Akupe.
No, inabidi ukipambanie, fanya kazi, yeye tajiri aone kwamba kijana wangu ana deserve kupewa hiki. Sasa vijana wengi wanaamini kwa sababu bana, kwa sababu Diamond ana hela, kwa sababu Alikiba ana hela, bana DJ Sama SDJ mimi akinimanage ngoma zitakuwa zinalia PB. Unaweza akakumanage Sama na ukija hapa tunakupeleka kamati ya maadili ya kuchunguza ngoma masaa 24.
Na ngoma asili. Na uzuri kwamba ukipewa gari ya ofisi pia usiende kupaki kwenye biashara za watu.
Kwa nini?
Utanyimwa mkataba, wata terminate mkataba wako.
Qboy ndo alimkuta hayo by the way. Niliona interview yenu umefanya Qboy.
Kuwa makini.
Na niliona alikuwa anaficha ficha hivi by the way.
Baadaye alifunguka.
Ikiwapendeza kuna siku nitakuja kuambia shida ilikuwa nini.
Alisema hakutuambia gari ilikuwa nani, alituambia alikwenda kupaki.
Aliwaambia gari ilikuwa ya nani?
Si boss lady?
Si ndio ilikuwa gari ya Zari. Kwa mambo haya nayo.
Kwani akapaki gari ya Zari kwa
Kwa ndugu zangu, pesa ya tajiri sio pesa yako. Wewe una muda wako, wewe kazi yako ni kutengeneza nafasi yako, tajiri aone umuhimu wako katika kutengeneza kuzisimamia pesa zake.
Au sio? Na matumizi yake vile vile tumeeleweka.
Nadhani tumeeleweka. Nadhani tunaeleweka katika hilo. Ehe.
Hivi kurudiana kwa Kajala na Harmonize, nyinyi si mmependezwa napo? Mimi nimefurahia.
Mimi sijafurahia.
Mi kama 7, mi kama 7 tu.
Mimi sijafurahia.
Mi na 7 tumefurahia, sijui piwa. Au hayakuhusu.
Mimi nipo katikati.
Mimi nimefurahia.
Mimi nipo katikati.
Mimi na 7 na nimependa kurudi kwake, amerudi kwa kasi. That investment ya 3 nimeipenda kweli kweli.
Kweli?
Nikiwa kama nimeipenda kweli kweli.
Defender. Okay.
Sasa kibiashara kurudiana na kuonekana kwa pamoja na Kajala na Harmonize, kwa upande wa maoni ya DJ 7 ikoje? Like haitaathiri upande wa biashara ile kuonekana pamoja kwa Kajala na Harmonize?
Mimi nadhani wale kupendana The main kitu muhimu ambacho kinawakutanisha ni mapenzi. Matokeo ya wanachokifanya hiyo hatuwezi kuzungumzia. Sisi tunaangalia kile ambacho kwa nini kinakutanisha. Kinachokutanisha wale ni mapenzi na kupendana. Kwa hiyo yale matokeo yanayotokea baada ya wao kuwa pamoja, hilo ni jambo jingine ambalo mimi siwezi kulizungumzia, lakini naona ni watu ambao hawana noma, na kama watarudiana official official kabisa, maanake watu kuonekana pamoja wakaimba wakacheza ni kitu cha kawaida, ila kama ni mahusiano, kama wakiweka wataweka sawa, watatangaza ama wataonyesha, wataonekana wakiwa pamoja, maybe sehemu ambayo ni wao wawili ama namna gani. Lakini kwa sasa tuiache kama tunavyoiona. Nachoweza kusema ni kama ni watu wawili ambao wanaonana, wanazungumza na hawana noma. Kuhusu mahusiano na nini nini kinaendelea baada ya hapo, nadhani wao wenyewe watasema. Endeleeni kuwa karibu na akaunti za Konde Boy, atasema chochote ama Kajala atasema chochote hivyo.
Bana, tutakaa kwenye hizo digital platform kujua, lakini kiuhalisia kabisa ni washikaji fulani ambao wamesharudiana. Sasa tusubiri matamko ya nini jamani? Mapenzi waga sio lazima uambiwe. Mapenzi yenyewe yanajionyesha. Uje penzi waga alijifiche, penzi kitovu cha uzembe ngoswe.
Penzi kikohozi, ehe.
So congratulations kwao, lakini the only thing ambayo naweza nikaisema sasa hivi, labda kuna siku mtakuja kunikumbuka.
Kivipi yani?
Sipendezi na mwenendo wa game ya industry ilivyo, game ya bongo ilivyo. Vijana wanabadilishana sana madem yani.
Upande gani?
Nafikiri ikija kutokea kuna ugonjwa mmoja ukatokea bongo, unaweza ukamaliza wasanii wote.
Kama mpox hivi.
Wanabadilishana badilishana sana hivi yani. Sijui kwa nini yani utasikia huyu mara katoka. Unajua ukipanga list kuna mtu anaweza kuona huyu yuko na huyu yuko na huyu yuko na huyu yuko na huyu.
Yaani hakuna ubunifu.
Sijui kwa nini yani.
Creativity. No creativity.
Hawana ubunifu.
Inaweza ikawa hivyo kakaangu, kwa sababu yani kusema za ukweli, ikija kutokea ukapatikana ugonjwa mmoja ule ambao unaweza ukasababisha maafa na kijana mmoja kwenye burudani akaupata, anaweza kaua wote.
Ubunifu unabaki tu kwenye nyimbo.
Adamu ndio ukosefu.
Mimi sitaki kutaja watu, lakini kusema za kweli vijana wabadilike, wasanii wetu wabadilike. It's either kwa mabinti au kwa masela. Sana sana kwa mabinti wamekuwa wanabadilishwa badilishwa sana yani it's too bad for the game. I don't like that kusema za kweli.
For real.
Nimekaa muda mwingine nafikiria yule kapita pale, kapita pale, kapita pale, kapita pale.
Kwanza unajishushia
Ah, so kweli washikaji zangu.
Noma.
Yani hai make sense.
Presenters watapona hapo eh?
Presenter uzuri, sisi kazi yetu kakangu kutafuta material, kwenda location, kuwa ofisini kwa wakati, kudrive ndinga kali, kuhabarisha Watanzania.
Ma DJ.
Bas. Ma DJ kama kaa kufuatilia ngoma Spain katoa nani?
Ngoma gani mpya imetoka?
By the way nilipokuwa Spain ujue DJ Saba alikuwa ananicheck sana. Oya, ngoma gani inasumbua huko? Nikamwambia kushake body huko maana to scales anasumbua sasa hivi.
Hivi kumbe Oman ukipiga namba +255 kawaida inaita?
Ah, tulikuwa tunapigiana WhatsApp.
Nasikia.
Ah, okay. Eti nasikia.
Inategemea na kiwango chako cha pesa.
Ah, inaruka.
Unaweza ukapiga.
Ah, okay, asante.
Piwa vipi watu Singida vipi?
Sijasafiri sana mdogo wangu.
Ah, jamani. Bana, time ya kibajaji inafuata.